Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Ukuaji wa uandishi habari humu nchini umekuwa mchakato wa kudumu na wenye mabadiliko ukiongozwa na sababu mbalimbali kama mabadiliko ya kisiasa, maendeleo ya kiteknolojia na mabadiliko katika maadili ya kijamii. Mwanahabari wetu Felistas Mwanza ametuandalia makala maalum kuhusiana na taarifa hiyo.
Uandishi wa habari nchini Kenya ni uga unaoendelea kubadilika ukikabiliana na fursa na changamoto wakati unaendelea kuzoea maendeleo ya kiteknolojia, mabadiliko ya kisiasa na mahitaji ya kijamii. Uandishi wa habari una vipengele vingi na sehemu mbalimbali ambazo huchangia kwa uandishi wa habari. Vipengele hivyo ni kama ukusanyaji wa habari, uandishi, uhariri, uthibitisho, maadili na viwango pamoja na ushawishi na athari. Kwa ujumla, uandishi wa habari unajumuisha ujuzi, mazoea na thamani mbalimbali ambazo zinasaidia katika uumbaji na usambazaji wa habari na taarifa. Baadhi ya vyombo vya habari ni kama runinga, redio, gazeti, jarida na mtandao. Runinga imepata maendeleo makubwa tangu kuanzishwa kwake ambapo ni mnamo mwaka wa 1962. Kituo hicho kilizinduliwa mjini Nairobi ambapo ilikuwa ikimilikiwa na serikali. Baadaye kulikuwa na mabadiliko kuelekea katika ubinafsishaji wa sekta ya vyombo vya habari nchini ambayo ilisababisha kuibuka kwa vituo vya runinga vilivyomilikiwa na watu binafsi. Tangu hapo televisheni imeendelea kubadilika na maendeleo katika teknolojia. Redio kwa upande mwingine ilifuatilia mizizi yake hadi enzi za kabla ya uhuru ambapo ilianzishwa mwaka wa 1928. Utangazaji ulikuwa mdogo na kimsingi ulitumika katika maslahi ya kikoloni. Baada ya uhuru, redio ikawa chombo cha muhimu katika ujenzi wa taifa, kusambaza habari na kukuza umoja katika makabila mbalimbali ya Kenya. Hata hivyo, wasilolijua wengi ni kuwa wanahabari hukumbwa na changamoto katika ukusanyaji na usambazaji wa habari. Baadhi ya changamoto hizo ni kama usalama wao, dhulma na udhibiti wa serikali, mizozo ya kimaadili, ubishi wa kidijitali, umiliki na udhibiti wa vyombo vya habari. Licha ya changamoto hizi, wanahabari bado wanajitahidi kuelimisha umma, kuwajibisha taasisi, kukuza uwazi na demokrasia. Nikiripotia runinga ya Tandao, jina langu ni Felistas Mwanza.